Mtazamaji wa The Hill TV, karibu kwa mara nyingine tena tuendelee kukujuza ambayo yanaelezwa huko ulimwenguni, na moja kwa moja tupo hapa Afrika, hasa huko nchini Cameroon. Nchi hiyo imesema kwamba haitamruhusu balozi wa Ufaransa kuja nchini Cameroon kupigia debe masuala ya ndoa za jinsia moja. Serikali ya Cameroon imesema haitamruhusu kuingia nchini humo balozi wa Ufaransa wa kutetea na kushajihisha vitendo vya ushoga, usagaji na watu wa kubadili jinsia zao LGBTQ. Balozi huyo wa Ufaransa Jean-Marc Bethon ameratibiwa kwenda Cameroon kushiriki kongamano la kushajiisha vitendo hivyo kwa ufuska linalotazamiwa kufanyika baina ya Juni 27 na Julai mosi katika mji mkuu wa Yaounde nchini Cameroon. Kongamano hilo la kushajihisha vijana wajihusishe na ubaradhuli linaandaliwa na taasisi moja ya Kifaransa. Hata hivyo, maafisa wa serikali ya Cameroon wamesisitiza kuwa hawatamruhusu afisa huyo wa Ufaransa nchini kwao kwenda kupiga debe uchafu huo. Aghalabu nchi za Kiafrika zinapinga vitendo vya ushoga na usagaji na watu kubadilisha jinsia zao. Baadhi ya nchi hizo zina sheria kali za kukabiliana na mienendo hiyo inayokwenda kinyume na maumbile ya mwanadamu. Hivi karibuni, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alikataa wito wa nchi za Magharibi wa kufuta sheria dhidi ya ushoga iliyopasishwa na bunge la nchi hiyo na kuidhinishwa na yeye mwenyewe. Sheria hiyo iliyotiwa saini na Rais Museveni inatoa adhabu kali kwa wahalifu wanaopatikana na hatia ya kujihusisha na vitendo vichafu vya ushoga. Aidha, bunge la Ghana linatazamiwa kupasisha muswada dhidi ya mahusiano ya watu wenye jinsia moja ambao unaainisha hadi kifungo cha miaka 10 jela kwa wale wanaojihusisha na uovu huo au kushajihisha. Nchi za Kiafrika kwa kiasi kikubwa zimepinga takwa la watu wa Ulaya katika kuhakikisha nchi za Kiafrika zinajiingiza katika tamaduni zao. Viongozi wengi katika Afrika wamekuwa wakipinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja kutokana na ukweli kwamba hayaendani na mila na desturi zao. Katika mataifa ya Afrika kwa mfano, wakati wa kipindi cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe mzee marehemu Robert Mugabe, mmoja kati ya viongozi waliotukanwa mno na nchi za Magharibi, lakini pia walionekana kama vile ni viongozi madikteta katika Afrika na ulimwengu, walikuwa tayari kwa lolote kutokana na nchi za Magharibi zilivyokuwa zikihitaji Waafrika waungane na mila zao. Mugabe aliwahi kutoa kauli tata kuwaambia kwamba watu wa Ulaya kama wataweza wafanye matukio hayo wao wenyewe, lakini wasialete katika nchi za watu, hasa katika taifa ama mataifa ya Afrika, kwani vitendo hivyo si vitendo vya kufanywa na Waafrika. Lakini pia hata aliwahi kuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli marehemu kwa sasa, naye aliwahi kuzungumza hivyo hivyo kwamba si kila jambo kutoka Ulaya linapaswa kufanywa na Waafrika, lakini pia akisema kwamba nchi ya Tanzania ina miiko na maadili yake, na hivyo si ruhusa kwa Watanzania kufuata maadili ya kutoka katika mataifa ya kigeni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Lakini kubwa ambalo linaelezwa wakati huu ni serikali ya Cameroon kwamba haitaki kuona balozi wa Ufaransa akielekea nchini humo kwa ajili ya kuendeleza sera zao za kueneza ushoga katika nchi hiyo, na inatarajiwa kwamba balozi huyo huenda mnamo Juni 27 hadi Julai mosi katika mji mkuu wa Yaounde nchini Cameroon atafanya shughuli zake hizo, lakini serikali imefumba macho kabisa na kusema kwamba haipo tayari kwa balozi huyo kufanya shughuli hizo. Naitwa Adam Hussein.